Halo, habari, mambo vipi? Kwa majina naitwa Nasra Hamza, ni mtaalamu wa tiba lishe pamoja na afya ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Leo mpenzi mtazamaji ambaye upo unafuatilia kipindi hiki, naomba uungane na mimi mwanzo hadi mwisho kwa sababu nina imani kubwa sana utaenda kunufaika na hiki ambacho ninaenda kukiongea muda huu au wakati huu. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, kwanza watu wengi tunasumbuliwa sana na matatizo ya afya. Kama nilivyosema, mimi ni mtaalamu wa tiba lishe pamoja na matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Hivyo ningependa kuongelea tatizo moja ambalo linasumbua watu wengi sana katika jamii. Na tatizo hilo sio jingine bali ni PID, Pelvic Inflammatory Disease. PID ni maambukizi katika via vya uzazi ambayo maambukizi haya anayapata mwanamke ambako anaambukizwa na bakteria, anapata kwa infection ya bakteria. Dalili kubwa za huu ugonjwa ni mwanamke kutoka na uchafu uchafu kama maziwa ya mtindi sehemu zake za siri, na pia anapata miwasho mikali sana pamoja na michubuko kwenye sehemu zake za siri. Anapata na harufu mbaya kama shombo ya samaki sehemu zake za siri. Na mojawapo ya maambukizi haya yanaweza kusababishwa na njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ni UTI sugu au UTI ya mara kwa mara. Mtu anahangaika muda mrefu hapati tiba ya UTI ya moja kwa moja. Anakaa nayo leo, anatumia dozi, lakini baada ya muda mfupi ile UTI inaweza kumrudia tena. Hiyo ndio UTI sugu au UTI ya mara kwa mara. Na njia nyingine pia ni matumizi ya uzazi wa mpango wa njia ya aina yoyote, ili mradi tu ni uzazi wa mpango, pia inasababisha maambukizi katika via vya uzazi. Na pia wanaume ni chanzo kikubwa sana cha kusababisha PID, kwa sababu mwanaume anapokutana na mwanamke ambaye ana infection ya huyu bakteria, anambeba yule bakteria. Kwa hiyo moja kwa moja ukikutana na mwanaume, ukijamiana na mwanaume ambaye amekutana na mtu ambaye ana infection ya PID, ni rahisi kukuambukiza wewe mwanamke. Kwa hiyo unavyojamiana pia na mwanaume ni njia mojawapo ya wewe kupata nini? PID, kama mtu wako hayuko salama, ana huyo bakteria. Okay, ningependa pia kuongelea dalili za maambukizi katika via vya uzazi ambayo ni PID. Dalili hizi kwanza ni kutoka na uchafu ambao ni mgando mweupe wenye harufu kali sana, wenye harufu ya shombo ya samaki katika sehemu za siri za mwanamke, lakini pia kupata maumivu chini ya tumbo kwenye kitovu, wengine kwenye kitovu, wengine chini ya tumbo. Lakini pia unapata miwasho mikali sana sehemu zako za siri na michubuko, na pia kupata maumivu ya kiuno na maumivu ya mgongo. Hizo zote ni dalili za huo ugonjwa. Ukijiona una dalili zozote kati ya hizo, ni moja kwa moja kwamba una PID au una mvurugiko wa hormone. Na kitu kingine ni hormone imbalance, pia inasababisha mwanamke kupata PID, mvurugiko wa hormone. Na pia ningependa kuelezea madhara ya huu ugonjwa ambao ugonjwa wenyewe ndo maambukizi katika via vya uzazi. Madhara yake ni makubwa sana. Usipopata tiba katika wakati sahihi ina madhara makubwa sana. Na usipopata tiba ya moja kwa moja ina madhara makubwa sana. Madhara ambayo nitaenda kuyaongelea hapa, mojawapo ni mirija ya uzazi kuziba. Mtu mwenye PID ana riski kubwa sana ya mirija yake ya uzazi kuziba, kwa sababu ule uchafu mweupe mweupe wenye ute kama maziwa ya mgando unaotoka nje upo kwenye via vya uzazi, upo kwenye milango ya uzazi. Kwa hiyo ule uchafu unaotoka pale unauona ni uchafu kidogo, lakini ndani upo mwingi zaidi ya ule ambao unafanya nini, unauona kwa nje. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo pia ambayo ni madhara ambayo yanasababishwa na huo ugonjwa wa PID. Na madhara mengine ni kuwa mgumba. Kwanza kabisa, mtu ambaye mwenye PID hawezi kushika ujauzito, na akishika ujauzito lazima atapata miscarriage, mimba yake itaharibika. Kwa hiyo ukikaa na hili tatizo kwa muda mrefu unaweza ukawa mgumba, ukashindwa kabisa kupata mtoto mbele ya safari yako. Kwa hiyo sio vizuri kuendelea kukaa na ugonjwa kwa muda mrefu. Lakini madhara mengine kabisa, inasababisha kansa ya shingo ya kizazi. Ule uchafu ambao unatoka mweupe mweupe kama maziwa ya mtindi wa mgando, kama nilivyosema mwanzo, kwa nje unauona ni mdogo sana, lakini kwa ndani kwenye via vya uzazi ni mwingi sana. Kwa hiyo unaenda kuziba katika shingo ya uzazi, ile mirija ya shingo ya uzazi ikiziba inasababisha kansa, na ndio maana yake hata watu wengi sana sasa hivi wana kansa, lakini hawajui chanzo cha kansa ya kizazi ni nini, lakini hiyo ni mojawapo ya chanzo cha kansa.
Na dalili nyingine kabisa ni ovarian cyst, uvimbe maji kwa wanawake, na uvimbe kwenye kizazi pia nimeshaielezea. Lakini kutokana na hayo yote, dalili, madhara na chanzo cha huu ugonjwa, lakini kuna tiba lishe ambayo ni suluhisho la moja kwa moja la huu ugonjwa. Mtu yoyote ambaye unajiona una huu ugonjwa, usijione mdhaifu sana, kwa sababu kuna tiba lishe. Tiba lishe ni supplements au ni vijalizo au ni virutubisho ambavyo vinatengenezwa kwa mboga mboga na kwa matunda, havina kemikali sumu ya aina yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaenda kutumia tiba lishe au anaenda kutumia virutubisho au anaenda kutumia vijalizo, ataenda kupata tiba ya moja kwa moja kuanzia kwenye chanzo cha tatizo lake. Lile tatizo litapona moja kwa moja kuanzia kwenye chanzo la tatizo lake. Kwa hiyo mtu ambaye una hili tatizo, nitafute leo kupitia namba yangu 0713193801 au nitafute WhatsApp kupitia 0713193801 ili uweze kupata virutubisho, uweze kupata tiba lishe, uweze kuondokana na hiyo changamoto uliyokuwa nayo leo, kwa sababu ni changamoto ambayo kwa nje ukiona ni ndogo sana, lakini kwa ndani ina madhara makubwa sana, na baadhi ya madhara yake ambayo nimeshaweza kuyaelezea hapa ni machache, lakini madhara yake ni mengi na unaweza kuona ni marahisi. Asante sana kwa kuungana nami siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji ambaye umeungana na mimi kufuatilia hiki kipindi. Nikwambie tu, wewe ambaye ni mwathirika wa hili tatizo, usihofie kunitafuta kwa sababu unahofia kuwa na gharama kubwa. Kwanza hakuna kitu ambacho ni gharama mbele ya afya ya mwanadamu. Kwa hiyo kuwa huru, jiamini, nitafute, nielezee changamoto yako. Unavokaa kimya na huu ugonjwa siku ya leo ukakaa nao, utaona ni kawaida kwa leo, ila ina madhara makubwa sana katika kesho yako. Na madhara hayo nina ushuhuda kwa watu wengi sana ambako wamevumilia huu ugonjwa, wameuona ni hali ya kawaida, lakini mwisho wa siku wamepata madhara makubwa sana. Wameweza kushindwa kuitwa hata mama leo yao kwa sababu ya kuendelea kuuvumilia huu ugonjwa, kwa sababu ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu ya kuwa na hofu ya kuanza kutumia tiba lishe. Nikwambie tu, ni bora uanze kwa kujiamini, hata kama ukinitafuta hauna hela, lakini ipo namna ya mimi kukusaidia, kwa sababu moja ya kitu ambacho ninakifanya hapa ni kugusa maisha ya watu. Watu wengi sana wanateseka na huu ugonjwa. Watu wengi sana wanashindwa kujiamini kwa sababu ya huu ugonjwa. Na sababu kubwa, mtu anakwambia kwamba sina uwezo wa kutumia bidhaa zenu, sina uwezo wa kutumia bidhaa zako. Hiyo sio sababu maidia. Nikwambie tu, huu ugonjwa ni mkubwa na una madhara makubwa vibaya mno. Kwa hiyo hakikisha gharama za hizi bidhaa haiwi sababu kwako, kwa sababu nimeshakwambia nipo kwa ajili ya kugusa maisha ya watu, nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao huu ugonjwa unawatesa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo katika hao watu, na wewe ni miongoni mwao, na wewe nitagusa maisha yako, na wewe nitaenda kukusaidia, na wewe pia unaweza kupona kama wengine ambavyo wanapona. Unaweza ukawa na confidence kama mimi au kama mtu mwingine. Usiogope kuhusu gharama, nina namna ya kukusaidia ukiachana mbali na hizo gharama. Nitafute nikusaidie. Jiamini. Okay. Mwisho kabisa ningependa kumalizia kusema kwamba usiogope kutumia virutubisho. Kuna mtu ambaye hajui maana ya virutubisho ni nini, kuna mtu hajui tiba lishe ni nini, kuna mtu hajui vijalizo ni nini. Vya virutubisho, vijalizo, kwanza kabisa ni kutoe wasiwasi, havina kemikali sumu ya aina yoyote. Anaweza akatumia mtu yoyote yule, mzee, kijana, mwanamke, mwanaume, mtoto au mtu alika yoyote kabisa, bila madhara yoyote. Utaenda kujitibu kutokana na tatizo lako kuanzia mwanzo wa chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo hakikisha unanitafuta leo, unanipigia leo kupitia simu namba 0713193801 au nitafute WhatsApp kupitia 0713193801. Huduma inapatikana muda wowote.
Ukinitafuta ukanikuta labda ninatumika na mtu mwingine, usikate tamaa, nitafute tena, kwa sababu watu ni wengi ambao ninawasaidia. Kwa hiyo usikate tamaa wala usipotezee, utakuwa unajaribia wewe mwenyewe. Nitafute tena, ninapatikana muda wowote kupitia namba ambazo nimeweza kuzitaja hapo. Karibuni sana kwa mtu ambaye anahitaji msaada wangu, ambaye ameteseka na ugonjwa kwa muda mrefu, nipo tayari kukusaidia, nipo tayari kubadilisha maisha yako ya kiafya na kugusa maisha yako ya kiafya kiujumla, aidha ya kwako wewe, ya ndugu yako, ya jamaa au ya rafiki au mtu yoyote wa karibu yako. Na pia kuna njia ambazo za kujikinga na huu ugonjwa. Kwa hiyo ukijiona wewe ni muhanga wa huu ugonjwa, nikwambie tu njia ya kujikinga ipo. Tuna bidhaa ambazo ni nzuri kabisa, ambazo ni antibacterial na zinaua infection, ambako utaipata kutokana na maelezo yako utakavyonitafuta, utaipata tena kwa ofa kabisa. Kwa maana hiyo usijali gharama ya aina yoyote, utaipata ili kuweza kujikinga na huu ugonjwa. Asanteni.